Kwa sasa naarifiwa mwenzangu Francis Mtalaki yuko tayari kutupasha yale yanayoendelea katika kaunti ya Mombasa, na ni kuhusiana na kupotea kwa watu watatu katika kaunti ya Lamu wiki chache zilizopita. Baadaye ikadaiwa kwamba waliweza kunaswa na maafisa wa usalama na kuteswa mikononi mwa maafisa hao wa usalama, tetesi zikiwa kwamba walihusika katika mauaji ya chifu mmoja katika kaunti ya Lamu. Francis Mtalaki, tueleze kwanza hali yao ikoje na ni vipi kwamba walijikuta katika mikono ya maafisa wa usalama?
Naam, asante sana Nimrod. Ni kwamba kutokana na zile taarifa kwamba wale watatu ambao waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi kutokana na kifo cha mmoja wa chifu katika kaunti ya Lamu, na wanadai kwamba waliweza kuteswa na kuweza kuacha katika eneo moja kule Mtwapa, kaunti ya Kilifi, alafu ndio wakaweza kupata wasamaria wema, na sasa basi hali yao ishwari tu, manake tuko nao hapa, tungependa kuzungumza nao waweze kutueleza mengi, hususan kile ambacho wanadai waliweza kupitia mikononi mwa polisi. Manake baada ya uchunguzi wao kwa wanasema kwamba maafisa wa polisi ndio waliweza kuwakamata. Labda wewe majina yako, alafu tueleze ni madhila yapi uliweza kupitia na kulikuwa kivipi?
Sawa sawa. Mimi naitwa Sumbwana Athmani kutoka Mnyabogi. Nilikuwa nyumbani wakati wa usiku kama saa 3:30 hivi, tarehe 14 mwezi wa kwanza. Nimekaa na familia yangu, baadaye wakaja maofisa wa polisi wakanikamata, wakaniitisha ID yangu, nikawapatia, wakanibeba, wakaniambia niwapeleke kwa Mwanaisha. Nikawapeleka nyumbani kwa Mwanaisha, wakamkamata na Mwanaisha wakambeba, wakaniambia niwapeleke na kwa Khalid. Nikawapeleka nyumbani kwa Khalid, kwa bibi yake, wakamkamata, wakatuchukua paka kwa gari, wakatufunga vitambara vya uso, tukawa hatuoni, wakatuingiza kwa Land Cruiser, wakatulalisha chini, wakatuanzisha safari, tukafika paka Mtangawanda, tukiimagine tumefika Mtangawanda. Wakatuingiza kwa resi, tukatembea kwa bahari, tukafika mahali kwa land, wakatuingiza kwa gari. Hatukujua tuko wapi sasa, kwa sababu ile Mtangawanda tuliona tumetoka maeneo yetu. Tulipofika kwa land, wakatuingiza kwa gari, tukatembea mwendo mrefu, hatukujua tuko wapi na tunaelekea wapi. Baada ya kitu kama saa 9 usiku hivi, tukajishtukizia tumeingizwa kwa nyumba na tukahitaji kunywa maji, wakanionyesha sehemu ya kunywa maji na wakanambia hiyo kitambara ya macho usifungue, na ukisikia sisi tunakuja unaweka kwa macho. Nikanywa maji, wakanionyesha shahawa, nikaoga, nikasafisha nguo zangu, nikajichuliza. Baada kama alfajiri hivi wakaniletea chai na mkate, tukaanza kula hapo. Sasa mimi wenzangu ndio sikuwaona tena, sikujua wako wapi wala wamepelekwa wapi. Mimi nilijihisi sasa niko peke yangu.
Kwa hivyo kwa muda wote kuanzia tarehe 14 wewe umekuwa ukikaa peke yako, haujui wale wenzako ambao ulikuwa umeenda umewapeleka wakakamatwa, mkakamatwa kwa pamoja, walikuwa katika njia tofauti.
Sikujua walikuwa wapi. Nilikuwa nikikaa peke yangu nawaza wenzangu tulioshikwa nao pamoja wamepelekwa wapi, sijui wako wapi, na mimi niko peke yangu na sijui hapa nimeletwa, kilichonileta hapa ni kisa gani ama ni kwa nini. Nikawa najiuliza maswali sana nikikaa nikiwaza hiyo maneno.
Mateso kama gani mengine labda ulipitia?
Mimi mateso nilopitia katika hali ambayo nilikuwa nao, nilikuwa sina freedom na waza familia yangu inaishi vipi nyumbani, kwa sababu wao wananitegemea mimi kwa hali zote, na nilikuwa nimewaacha watoto wadogo, bado sijawafanyia shopping ya kwenda chuo, ikabidi ikawa ndio kitu inaniathiri sana hiyo.
Walikuwa wanakuambia nini?
Katika kuja wakiniletea chakula, walikuwa wakiniuliza kwamba wewe umeletwa hapa, unajua sababu iliyokuleta hapa ni kitu gani? Nikamwambia mimi sijui sababu iliyonileta hapa ni kitu gani, na sisi unatufahamu ni kina nani? Nikamwambia mimi siwezi kuwafahamu nyinyi ni akina nani, kwa vile mimi nimefungwa, sijui, nasikia sauti tu, sijui ni nani wala sioni mtu ni nani. Lakini wakaniambia kwamba tunakuhakikishia sisi ni maafisa wa usalama. Wanaenda zao, wakirudi wananiletea chakula, wananiuliza unajua umeletwa hapa na kitu gani? Nikamwambia mimi sijui. Wananipatia chakula, nahitaji msaada kama nataka kuoga, wananitoa pingu, naoga vizuri, navaa nguo zangu, najipaka manukato, Narudi place yangu ya kukaa, nakaa na waza sijui ni kitu gani kimenileta. Wanakuja mara nyingine kuniletea sapa, wananiuliza vipi my friend, uko sawa? Niko sawa. Umekula mchana? Nimekula. Sasa hii unajua kitu kilichokuleta hapa ni kitu gani? Mimi nikamwambia sijajua ni kitu gani kilionileta hapa.
Na ulijipataje Mtwapa?
Kujipata Mtwapa ni baada tumekaa, sijui niko kwa siku ngapi, sijui ni tarehe ngapi, siku nyingi zimenipitia. Siku ingine wakaja wakanipatia nguo kama kitu saa 11 hivi, wakanipatia nguo mzuri, wakanipatia na 7,000, wakanambia tunakupeleka nyumbani leo. Nikashukuru, nikasema na alhamdulillah narudi nyumbani kwa familia yangu. Lakini mpaka sasa nikawa ninawaza sijui ni kitu gani kilichonipeleka pale kwa muda wote ambao nimekaa na sasa napelekwa nyumbani. Lakini nikashukuru ile freedom ambao nilikuwa, shida nilikuwa nazo za kwamba sina freedom, kwamba sasa naipata freedom kwa vile wameniambia kwamba wananirudisha nyumbani. Ikabidi sasa wakaniingiza kwa gari, wakanambia hakuna kusema. Nikaingia kwa gari nikiwa kimya, na akaingizwa mwenzangu akiwa kimya, lakini sijui mwenzangu ni nani wala ni nani. Wakaja na mwenzangu wengine watatu akaingizwa ndani, sikujua ni nani wala ni nani. Ikabidi tukaanza safari, tukatembea kuanzia kama kitu saa 3 na saa 2:30 hivi mpaka saa 7 usiku. Ni tukafika mahali wakatuambia teremkeni. Wakaniuliza, wakaniambia Sombwana, unajua uko na nani? Nikamwambia mimi sijui niko na nani. Akanambia hapa uko si umeingizwa kwa gari na wenzako? Akamwambia nimeingizwa na wenzangu, lakini sijasikia sauti zao na sijawaona kwa sura. Wakaniambia basi wewe uko na Mwanaisha, uko na Khalid, wale ulioshuka nao. Kwa hivyo sisi tumeamua tumewaachilia, na hapa ni Mtwapa, na hiyo pesa tumewapatia 7,000 itawasaidia kwa fare kurudi nyumbani, na muta hivi gari ambayo imeelekea msifungue vitambara, ikizunguka hii gari huku ambayo inaelekea, nyinyi ndio mtaifuata, mtapata main road, mtatafuta usafiri wa kwenda town. Hapa ni Mtwapa. Ndio gari ikaondoka, tukazunguka, tukaona jamaa wa bodaboda, tukaomba tupeleke stage za matatu, akatupeleka kwa matatu, tukaenda paka nyumbani kwa shangazi yetu, ndio tukamwambia sisi tumeachiliwa.
Asante. Ngoja tumpate mwenzako kwa kifupi, labda wewe ulipitia nini na ungetaka nini kuhusiana na kile ambacho umepitia?
Kwa majina kamili ni Khalid Hashim. Nilikuwa niko zangu nyumbani hapo nimetulia na wife na watoto wangu hapo na tayarisha yani kulala. Nikawa nimetulia hapo kidogo muda mrefu, nikasikia mlango unabishwa. Nikaenda kufungua mlango, kawa ni mamangu amekuja. Sasa mamangu alipokuja akaniambia mimi dadako yuko wapi? Nikamwambia dadangu simemwacha nyumbani, mimi sasa niko nyumbani. Akaniambia mimi sasa, kamwambia dadangu simemwacha nyumbani, mimi nimetoka sasa hivi nyumbani, nimekuja zangu nyumbani huku kwa bibi yangu. Sasa kwa nini? Mbona umekuja huku kutafuta sister yangu? Akaniambia mimi sister yako amekuja, maafisa wamemchukua kwamba waje wamlete hapo kwako, wawalete kwako. Kwa nini hajafika? Nikamwambia sasa wako wapi basi? Mimi nikabidi nikachukua nguo ndio hiyo nikachukua nguo nikapitia nikaenda huko kuwatafuta waliko.
Labda ulipitia nini na nini?
Nilipoenda kule akawa hajakuja wale jamaa, ameenda kumfuata huyu mwenzangu Mjabogi. Ndio sasa alafu akija hapa ndo wakanirukia
Nasema katika huo muda wa siku hizo ambao ulikuwa hauko Lamu na ulikuwa hujui uko wapi, ulikuwa unapitia nini na nini?
Sikupitia shida yote, tulipochukuliwa kupelekwa huko majumbani, si kwenye gari, mimi sikujua sasa ni vipi. Nilipopigwa ile kitambara cha mato mimi sikujua chochote sasa hapo mimi tukasafirishwa, ndo nikishtuka nikajikuta niko nyumbani. Tukaingizwa kwa nyumba, ndo tukaelezewa maelezo pale ya nyumbani kwamba hapa hakuongelewi wala hakuna jambo lolote hapa. Wewe hapa ni kutuliza, fuata ile sheria ambayo hapa iko, ni utulize hapo, chakula utakula, kila kitu utakula. Sasa mimi nikaambiwa ukifungua kitambara wewe uoshe uso au uoge fresh nini, umeshaona si ndio? Sasa mimi nilipoingia pale ndani nikabidi nikifungua kitambara wao hawako, wametoka nje. Sasa mimi nikaona hawajaenda wapi? Sasa nikabidi nikafungua kitambara, nikavua nguo, nguo zimechafuka, nikabidi nikuzifua fresh pale. Nikachuliza, ndo nikaja kuletewa chakula fresh, nikaanza kula hapo. Lakini sasa mimi sijui hapa niko na nani wala nani, tulikuwa tuko watu watatu, lakini sasa mimi sijui kama niko na nani, niko peke yangu yani. Sasa kama hesabu mafikira ndo pia nipiga hapo, sijui kuko vipi, yani life yangu sijui itakuwaje, watoto wangu nini. Sasa kama ni hesabu tu ndio zinanipitia hapo nyumbani. Lakini sasa kuhusu ibada nini, sasa tulikuwa tunaabudu ni kila kitu hapo, hawakutupa shida yoyote, lakini tulikuwa tuko na starehe zetu hapo nyumbani.
Safi, labda tumpate Hussein Khalid hapa kwanza kabla kuna mwanadada hapa, labda wewe ni yapi labda ulipitia kama mwanamke?
Mimi nashukuru nilikuja kuchukuliwa nyumbani, wakanichukua wakanipa, wakasema nivae vizuri, nikatoka. Baada ya hapo wakanichukua mpaka Mtangawanda pale nikajikumbuka, mpaka tulipofika sehemu nyingine ambapo ni kambi ya kijeshi, hiyo pia nikajikumbuka niko hapo.
Baada hapo ile kuchukuliwa tena, niliwahi tu kujihisi kuna nyumba nimewekwa na sijui kama wenzangu niko nao au siko nao. Sasa nilikaa vizuri, nilikula vizuri, walinitambua kama mwanamke ni dhaifu, wakanishughulikia vizuri sana. Na vile familia yangu ilikuwa naishughulikia ni mimi peke yangu, pia walikuwa na masikitiko na wakanihurumia na wakanipa ile matumaini kama nitarudi nitalea. Ndio nilishukuru ile kuniachilia, na sasa hii nimerudi, nina hamu ya kuona watoto wangu tu, vile ndiye msimamizi wa familia.
Asante. Wacha tumpate Hussein Hadi, labda inatoa taswira gani kwa visa 19 viliweza kuripotiwa kufikia sasa, lakini hawa watatu wameweza kupatikana, wamerudi salama.
Naam, kweli kabisa. Kwanza ni kusema tunamshukuru Mungu kwamba hawa wamerudi wakiwa wako salama na hatujaokota miili yao kule Tsavo. Kwa hivyo hiyo ni tofauti mtalaki ambayo tumeweza kuiona. Lakini tukumbuke pia, kando na kwamba wameweza kurudi wakiwa hai, sheria imekiukwa pakubwa. Na nafikiri sisi kama shirika la Haki Afrika leo tunaweza kusema bila tashwishi ama wasiwasi wowote kwamba hapa Kenya sasa ni wazi kabisa kwamba tuko na sehemu ambapo watu wanashikwa, wanazuiliwa kinyume na sheria. Hii ni kama kusema tuko na kama ile tunaita kambi ya Guantanamo Bay, kwa sababu hawa ndugu zetu leo wako hapa, hatujui ile sehemu ni kubwa kiasi gani, hatujui wengine walioko huko wamepitia mambo gani. Kwa hivyo huyu dada na hawa ndugu wawili wameweza kurudi, lakini ni kuonesha wazi kabisa, kwa sababu hawa walishikwa na watu wenye sare za polisi. Polisi walikuwa wamewazuilia hawa, na kila wakija wakizungumza na wao walikuwa wakisema wao ni polisi. Kwa hivyo tunataka serikali itoke wazi kabisa, iseme ni sheria gani inafuata kuwa na kambi ambapo munaweka watu kinyume cha sheria zaidi ya mwezi bila kufuatilia mahakama ambayo inapeana idhini ya watu kuzuiliwa.
Asante sana Hussein Khalid kwa matamshi hayo. Naam, ndio hali kuhusiana na hawa watatu ambao wameweza kurudi salama, na jinsi wanavyoweza kusema ni kwamba sasa safari ya kuelekea Lamu ndo wanaitaka sana, manake hapo ndio nyumbani, na wanapania basi kuenda kujumuika na familia zao ili kuweza kurudi katika hali yao ya maisha ambayo wamekuwa nje ya kaunti ya Lamu kwa zaidi ya mwezi mmoja. Na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa na kifo cha chifu mmoja ambayo ni mauaji ya kutatanisha, na wao wanahisi kwamba huenda ndio sababu ya wao kuweza kukamatwa, na wengi wakisema labda wao hawakuweza kuhusika, na pindi tu maafisa wa polisi walipofahamu kwamba hawakuweza kuhusika, ndiposa wakaweza kuwaachilia na kuwaacha katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Nimrod.